Kwa hiyo kwa kuwa tunaanza zoezi hili, aina ya vyombo vya usafiri vitakavyotumika kwenye njia hizi ambayo inaweza kuruhusiwa, labda ambulance imebeba mgonjwa wa dharura inaweza kupita kwa sababu yenyewe ina alama, au gari la zimamoto kama kuna dharura tutaruhusu. Lakini pia kama gari ya TANESCO kumetokea tatizo lolote lile na watakwenda kutatua, haya yanaruhusiwa, pamoja na baiskeli ambayo inatumika kwa ajili ya mazoezi. Vyombo hivyo ndio vinavyoruhusiwa kwenye eneo hilo, na niagize jeshi la polisi kusimamia eneo hili ili kuona kuwa hakuna mwingiliano wa watu na magari ya abiria. Waheshimiwa wabunge wote, naamini mmesafiri kwenye nchi za wenzetu. Tumeona nchi nyingi wanafunga maeneo kwa ajili ya kutoa fursa za jamii yake kufanya mazoezi. Na wakati mwingine hata burudani tu siku ya Jumapili kuanzia saa 8 mpaka 12 barabara inafungwa kuruhusu watu kufanya shughuli zao za kijamii. Na sisi tunaanza na Dar es Salaam. Sasa nini wito kwa mikoa mingine? Nitoe wito kwa wakuu wa mikoa kuanza zoezi kama hili kwenye maeneo yao, wafanye tathmini ya maeneo mazuri kufanya mazoezi, lakini sio lazima kufunga barabara, inategemea na mazingira ya maeneo hayo. Au unaweza kuandaa uwanja wakakutana hapo wakafanya mazoezi. Jambo hili litawezesha pia Watanzania kuwa na afya njema. Na siku hiyo ya Jumamosi waziri wa afya atatoa taarifa yake na msisitizo wake na hamasa yake ili Watanzania wote tushiriki katika mazoezi ya viungo kwa ajili ya kuepukana na magonjwa yasiyoambukiza.